Mjukuu wangu, unakwenda mjini. Mjini huko kuna mambo mengi. Jifunze kuwa mkimya na mpole na mwenye heshima. Jiheshimu, muheshimu bosi wako. Unakwenda mjini mjukuu wangu, chungulia marafiki, marafiki, angalia na marafiki. Ushauri ni mbaya sana, ukisikiliza ushauri ni mbaya sana mjukuu wangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba unisikilize mimi, bibi yako niliyekulea toka mdogo, mpaka sasa hivi ulivyofika hapo. Mungu amekusimamia mjukuu wangu. Unaondoka mjini. Safari njema mjukuu wangu.
Asante bibi kwa maneno mazuri na kunipa ushauri mzuri. Mimi naenda mjini bibi, naenda kufanya kazi za ndani, na sijui bosi nitakayekutana naye sijui itakuwaje, ila nitakuwa siku zote hivi hivi kama ulivyonilea na kama ulivyonipa ushauri. Nitakusikiliza bibi yangu, siwezi kukuangusha na sitamani kuwasikiliza hao mashoga wa mjini. Mimi nitakusikiliza wewe bibi yangu. Nakupenda sana bibi yangu.
Sawa sawa mjukuu wangu, na mimi nikutakie heri huko unapoenda mjini. Lakini usisahau hili mjukuu wangu, wewe huna mama huna baba, mimi ndo mama yako na mimi ndo baba yako. Kwa hiyo hivi vitu vyote weka akilini. Karibu sana, na hapa ndo nyumbani, sawa? Na kingine, nadhani alokuleta hapa amekuelekeza kila kitu. Ehe, nataka uwe unanisikiliza kile ninachokisema. Karibu sana, hapa ndo nyumbani chao. Karibu mama.
Asante bosi. Samahani, nilikuwa nataka niende chooni, maana kama nimebanwa na haja ndogo hivi. Samahani bosi, lakini ila nimekuelewa tena, nimekuelewa sana. Mimi nitakusikiliza, nitakusikiliza vile utakavyotaka na utakavyosema, mimi nitafanya hivyo hivyo.
Sasa Chau, chooni sio shida na sio mbali sana, ila nataka unisikilize kwa makini. Huyo halokuleta hapa hajakuelekeza vitu ambavyo mimi ninavyovitakaga kwa mausigeli wangu. Kitu cha kwanza ninachokitaka, masuala ya jikoni. Unapopika usishikeshike sana, yaani usishikeshike sana vitunguu, nyanya, mboga unayopika usishikeshike. Ehe, waga mimi najisikia kichefuchefu. Alafu kitu cha pili, unapofua nguo zangu fua mifuo 7. Ehe. Na kitu cha tatu, unapondekea chumbani unadeki maji ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kitanda unanyoosha. Sitaki sehemu ijikunje, ikijikunja kosa mimi na wewe. Naomba usikosee.
Sawa bosi, nimekuelewa, nimekuelewa vizuri tu, na nitafanya hivyo kwa wakati. Sitachoka bosi, nimekuelewa bosi wangu.
Alafu unapodeki hii sebule, naomba uideki tena, uideki vizuri, na makochi haya naomba yasafishike. Nitakapokuta vumbi, mimi na wewe tumeelewana hapo? Sitaki nikute michirizi ya miguu kwenye hizi tiles. Alafu kitu kingine, nini labda jioni uwe unanifanyia massage ya miguu na kuniosha na kunipitisha brush taratibu kwenye miguu yangu. Lucy, mbona ndo siku ya kwanza leo unaanza kazi alafu unataka uoneshe mapungufu yako? Ha? Hivi mimi ndo nikufuate nikuulize masuala ya chai? Umeandaa chai umemaliza, kuja kuniita bosi wako eh? Niamshe bosi, chai tayari. Eti wewe umetulia umerelax eh? Unafikiri ile inaokotwa eh? Lucy, umekuja kufanya kazi. Fanya kazi, kuwa makini na kazi yako. Leo ndo siku ya kwanza, dei yako inaingia kwa siku ya kwanza. Sasa kuwa makini.
Bosi samani, haitajirudia. Samani sana bosi, samani bosi, haitajirudia tena na kuahidi.
Haya sawa. Sasa kinachofuata, kaniandalia chai chap, kafute gari langu chap, nitolee pochi chap. Yaani fanya vitu chap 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 chap. Sitaki kupozeshwa. Sawa? Aha. Wailusi, ina maana nimerudi unaniangalia tu kama TV, si ndio? Unioni? Unioni? Sasa ngoja nikuelekeze. Ninaporudi, chukua pochi, kaeke chumbani. Chukua kibeseni, kuja kunisafisha miguu. Juice. Wakati unanisafisha miguu huku nakunywa juice. Unakaa unanishangaa. Sasa hii sauti inayoimaliza hapa, mwisho wa mwezi na kukata mshahara wako. Alafu nimekumbuka kitu. Rosi, kesho nina rafiki yangu wa kiume atakuja hapa. Kwa hiyo hakija hapa, atakachokwambia naomba usimpinge, naomba usikatae. Sawa Rosi mdogo wangu? Usikatae, usikatae bahati hapa mjini. Sawa mdogo wangu? Atakuja rafiki yangu, kuna kitu atakwambia, naomba usikatae.
Sawa madam, nimekuelewa. Sawa bosi, nimekuelewa. Lucy mdogo wangu, kama nilivyokupanga jana, naomba usiniangushe. Sawa mdogo wangu? Ehe, huyu hapa anaitwa Frank, ni rafiki yangu kitambo sana. Kwa hiyo msikilize shida zake, na pia naomba umuelewe, usimpinge.
Sawa dada, sawa dada, nimekuelewa. Na pia nitamsikiliza vile atakavyosema. Sitampinga, japokuwa sijui nini kitakachoongeleka, ila sitampinga dada, na kuahidi.
Lucy, mimi nadhani hatuna haja ya kupoteza sana muda. Kimsingi, mimi ninahitaji kuwa na wewe kimapenzi. Ndiyo, tusiwe na kona nyingi Lucy. Ninakupenda. Nataka kuwa na wewe.
Kaka, nilikuwa nimekaa kwa umakini nisikilize jambo. Ina maana kumbe jambo lenyewe ndo hilo, masuala ya mapenzi. Mimi sipo tayari. Kiufupi sikupendi na sina shida na wewe. Mimi kilichonileta hapa ni kazi za ndani. Mimi ni mfanyakazi wa kazi za ndani na sio kuhudumia wanaume. Sawa boss, naomba uongee naye vizuri. Mimi sio kazi yangu kuwahudumia wanaume. Mimi kazi yangu ni ya ndani, ni kufanya kazi za ndani, ni house girl na sio kitu kingine. Rose, Rose mdogo wangu, wewe ndo kuongea maneno yote hayo eh? Na wakati ulikubali kabisa kwamba utakubali jambo litakalotokea, mbona unaniangusha mdogo wangu? Shida nini eh? Unachezea bahati, unapiga teke fuko la hela.
Bosi,
Bosi, mimi siwezi kufanya hizi biashara tena, sitaki kabisa, kwa sababu mimi sijafuata hichi kitu. Mimi nimefuata kazi za ndani na sio kuwahudumia wanaume. Kwa nini iwe hivi eh? Kwa nini iwe hivi? Hayo sio makubaliano yetu mimi na wewe. Mimi siwezi, siwezi. Bora nirudi kijijini, lakini sio kuwahudumia wanaume.
Frank, usiwaze, nitambembeleza vyovyote vile. Nadhani kesho au kesho kutwa nitakupa jibu lako juu ya huyu mrembo. Usiwaze Frank, sawa? Atakubali tu.